Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaendelea mbele, tunadili na madhabahu ambazo zimefunga uchumi wetu. Jana niliongea kwamba kuna vitu gani ambavyo utaviona kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii tutaendelea mbele kidogo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia leo ni sadaka ambazo tunazitoa kwenye madhabahu. Na kuna aina tatu za sadaka. Namba moja, makuhani wanakuunganisha bila ya wewe kujua. Namba mbili ni sadaka ulizozitoa wewe mwenyewe kwenye hiyo madhabahu. Kama mlikuwepo jana mlisikia sadaka ulizozitoa wewe mwenyewe kwenye madhabahu. Na namba tatu, sadaka ulizozituma kwenye madhabahu. Nitaanza namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kuelezea hiyo namba moja. Kwa nini makuhani wanakuunganisha wewe bila wewe kujua? Kumbuka tuliongea jana kwamba kwenye kila ukoo kuna kuhani wa familia. Kwenye kila ukoo, kwa mfano ukoo wetu sisi wakina Kyando, kuna kuhani wa familia. Na kazi mojawapo ya kuhani ni kuhakikisha ana taarifa zote za huo ukoo. Kazi mojawapo ya kuhani ni kuhakikisha ana taarifa zote za huo ukoo, na wakati mwingine ana majina ya kila mtu kwenye huo ukoo. Swali ambalo unaweza kuniuliza ni kwamba anayapataje hayo majina? Wanapata through revelation, kwa ufunuo kutoka kwenye mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule kuhani ana majina yote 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 ya kwenye huo ukoo. Na hata wakati mwingine mtoto mmoja tu akizaliwa wanajua, na mtu mmoja akifariki wanajua. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi mtoto akizaliwa kuna watu wanachukua wanawapeleka watoto nyumbani, si mnajua hiyo? Lakini hata kama umpeleki mtoto wako nyumbani, kuna namna wao wanajua. Wanajua kwa nini? Kwa sababu ya hiyo revelation unaoipata. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuangalie kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 mpaka 26.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anamweleza Gideoni. Anamweleza ukamjengee Mungu madhabahu juu ya ngome hii. Anaposema ngome hii anamaanisha ni wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Manake juu ya ngome hii anamaanisha hao wana wa Israeli. So swali la kujiuliza, mbona wana wa Israeli walikuwa hawajui kwamba Gideoni anataka kuwajengea madhabahu? Kwa hiyo inamaanisha kuwa kuhani wa ukoo wenu na yeye anawaunganisha nyinyi bila ya nyinyi kujua kwamba sasa hivi anatakiwa kuwaunganisha nyinyi. Maana kama Gideoni aliambiwa na Mungu akatoa hiyo sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya ngome hii, yani maana wana wa Israeli. Kumbe inamaanisha kwamba hata makuhani wa kwenye koo zetu wana tabia ya kutuunganisha sisi bila sisi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna mazungumzo kati ya kuhani wenu na mizimu yenu kwa ajili ya kwako wewe. Na hiyo sadaka wala wewe hauijui. Inawezekana huko Mwanza unafanya kazi yako ya bodaboda, lakini kule nyumbani Yule kuhani anatoa tu sadaka, anatoa tu sadaka, anatoa tu sadaka. Na akitoa sadaka kwenye mizimu anasema, mizimu mkamsaidie, mkamwepushe na kila kitu. Wakati umekuja huku Mwanza, umepata neema, umekuja kwenye semina Sunbella ukaokoka. Baada tu ya kuokoka, mizimu inapata taarifa kwamba kuna mtu mmoja ametuasi. Kuna sadaka zake ndiyo tunazo, ngoja tuanze kumshughulikia. Ulikuwa bodaboda yako nzuri, unapata labda shilingi 20,000 kwa siku, unashangaa siku hiyo umepata 12,000. Unazidi kushuka, umepata 8,000. Inakaa siku nzima hauna mtu hata unampakia. Ukiangalia wenzako kwenye bodaboda wanapakia watu, lakini wewe haupakii. Jiangalia hata kwenye uchumi wako utaona kuna vitu vingi sana unatamani ufanikiwe, lakini hivyo vitu vinagota. Kwa nini vinagota? Kwa sababu kuna makuhani ambao wanatoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Naendelea sehemu ya pili. Sadaka ulizozitoa wewe mwenyewe kwenye madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Some Kumbukumbu 12 mstari wa 13 na 14. Tulisoma jana, tutaendelea kidogo.
Neno la Mungu linasema, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamruyo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako, katika kabila mojawapo. Kwa hiyo pale ambapo Mungu anapachagua ndipo hapo unatakiwa kutoa sadaka zako. Lakini usiende ukatoa tu kila sehemu, kila sehemu. Unaenda nyumbani, wanakuambia unatakiwa kutoa hela kwa ajili ya pombe. Kwa ajili ya pombe. Wala haina shida yoyote, lakini kuna hela ambazo unatakiwa kuwapa makuhani kwa ajili ya pombe. Unatoa zile hela unawapa makuhani kwa ajili ya pombe. Wenyewe wanajua kitu wanachokifanyia. Tumesikia jana kuna wengine wamefika sehemu kwenye makaburi, wanaenda wanatoa hela kwenye hayo makaburi. Sasa kumbuka, kitu chochote ambacho umewahi kukitoa kwa habari ya sadaka, lazima mizimu itadili na hicho kitu. Unaweza kuwa umeokoka vizuri kabisa, unafanya biashara yako nzuri kabisa, mizimu ikajua kwamba huyu alishawahi kutoa sadaka fulani, kwa akaanza kudili na wewe katika hilo eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna watu waliopeleka sadaka wao wenyewe. Inawezekana ni kwa mganga wa kienyeji. Na unajua ukifika kwa mganga, mganga akwambia tunataka kuku mweupe, au tunataka mbuzi mweupe, au ng'ombe. Wanasema kwa sababu hautaweza basi wewe toa hiyo hela. Unawapa hela. Na kweli wanaenda kununua ng'ombe mweupe au wananunua kuku mweupe, wanachinja. Ile damu inapomwagika pale inakuwa ni sehemu ya sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna watu ambao wanaenda wao wenyewe wanapeleka hizo sadaka. Na kitu cha tatu, sadaka ulizozituma. Kuna watu wengi sana ambao Kumbuka nikiwa kule Dar es Salaam, wanasema sisi hatutaki kupeleka hizo sadaka. Kwa sisi tutawapa tu hela wao wenyewe, waende wakafanye kila kitu wanachokifanya. Lakini sisi hatutaki kwenda huko. Kwa sisi tutatuma tu hizo sadaka. Wewe unayezituma hizo sadaka na yule anayeenda wote ni wamoja. Hata kama unatuma kwa simu, lakini yule mwingine akaenda kule, nyinyi wote ni watu wamoja. Kwa sababu sadaka yako imeshiriki kutengeneza ile madhabahu. Na mimi nimeokoka bwana, siku hizi sitaki hayo mambo. Kwa shangazi anataka kwenda kwa mimi nitamtumia hizo hela, yeye aende huko. Lakini mimi nimeokoka vizuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda sehemu ya pili. Maana leo tutakuwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili ni majina. Majina ni identity yako. Majina ni mwenendo wa future yako, ni mwenendo wa taratibu zako hapa duniani. Ndio maana kuna kipindi Mungu alikuwa anawabadili watu majina. Ulikuwa unaitwa jina fulani, Mungu anakupa jina jingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka hilo jina ulilokuwa nalo liwe na kiashiria cha kitu ambacho unataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuendelee vizuri hapa. Nisome kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 4
Kitabu cha neno la Mungu linasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako utaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Akamuita Abraham kwamba ni Ibrahim. Kwa nini anamuita kwamba ni Ibrahim? Kwa sababu amemweka kuwa baba wa mataifa mengi. Jiulize wewe hapo unaitwa nani? Na kwa nini umeitwa hivyo? Sasa hapa kuna majina ya aina mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uandike hichi kitu. Kuna majina ya kurithi ambayo hayo ndo majina ambayo sio mazuri. Kuna majina ya kurithi. Kuna watu ambao huwa wanapewa majina na hayo majina wanapewa ya babu zao au baba zao ama shangazi zao. Kuna watu ambao wanapewaga majina na hayo majina wanayopewa labda ya babu zao, shangazi zao, na mengi ya hayo majina huwa yanakuwa ni majina yale ya kurithi. Kuna siku moja nilimwombea binti mmoja, alikuwa hajapata mtoto ndani ya miaka 5. Mungu akamsaidia akapata mtoto. Akaja akanifuata akaniambia, nimeshafanikiwa kupata mtoto, kweli nakushukuru, namshukuru Mungu, lakini nataka kumuita huyo mtoto Sunbella. Nikamwambia, we unalijua jina langu lilipotokea? Unaweza tu kumrithisha mtu jina wala haujui jina hilo limetoka sehemu gani. Akaniambia, wala ina shida, wewe una upako. Kuna mimi nataka kumrithisha mtoto wangu kwamba jina lake naye aitwe nani? Sunbella. Nikaanza kumwambia, nikamwambia sikiliza. Kwa nini mimi nimeitwa Sunbella? Nikamwambia siku mamangu anajifungua, babangu alikuwa kazini. Kwa mamangu akawa leba akajifungua. Alipojifungua babangu akatoka huko aliko, akaja pale. Akasema, Sunbella. Manake sikatai.
Sasa unaona huyo mama anasema anataka kumuita mtoto wake Sikatai. Akasema sikatai. Sasa hiyo roho ya hiyo jina ikawa pamoja na mimi. Natoka nikiwa form 1 mpaka chuo, kila wakati nikiingia kwenye discussion zozote, kila hoja ambayo nitaisema haitakataliwa. I'm telling you. Natoka nimeanza shule ya msingi mpaka nimefika sekondari, kila kiongozi ambaye anakuwa pamoja na mimi kwenye kampeni, kwenye nini, lazima nitamshinda. Kuna siku moja nikiwa form 6 kwenye kikao cha graduation, tupike kuku. Na kikao kikaenda, baadaye wakakwambia sasa kwa kweli lazima tupike kuku. Kikao kikaenda, baadaye wakakwambia sasa kwa kweli lazima tupike kuku. Kikaenda, baadaye wakakwambia sasa kwa kweli lazima tupike kuku. Sasa kumbuka hiyo ni positive side, kwa sababu alisema sikatai. Yaani mwanangu jinsi alivyo na mimi ndi tuko hivyo hivyo, na ni kweli mwanangu yuko hivyo hivyo kama mimi nilivyo. Na hata ukiona ninavyocheka ni kama babangu vile vile. Nikaanza kuona hapa kuna jambo hapa. Hii kitu lazima nidili nayo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kudili nayo katika ulimwengu wa roho. Lakini wewe una jina gani? Na maana ya hilo jina linamaanisha nini? Kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Rwehuzakabi. Rwehuzakabi. Alikuwa ni mchungaji anatokea Singida. Yeye Rwehuzakabi na mkewe walikuwa wanajitahidi sana kuomba. Lakini kila ukijitahidi kuomba, kanisa lao halizidi waumini 20. Lena waumini 20 linarudi chini. Lena waumini 20 linarudi chini. Sasa mke wake akana ana tabia kuniangalia mimi kwenye YouTube. Kila wakati ananiangalia kwenye YouTube. Wakatafuta appointment wakaja Dar es Salaam. Alipoingia ofisini kwangu, wakaanza kunielezea kwamba tuna tatizo moja, waumini wetu sisi hawazidi 20. Na tuna miaka 5 kwenye kazi ya Mungu. Kila wakitaka kuzidi 20, kitu kinatokea, wanaanguka wote. Kwa hiyo na sisi tukakazana kuomba, tukajua kama lazima haya tu ni mapito. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna vitu vingine lazima mwanavyo makini sana. Kuna vitu vingine ni mapito, lakini kuna vitu vingine sio mapito, ila ni kifungo. Ni kazi yako wewe kujua kwamba haya ni mapito ama kifungo. Sasa walivyokuja nikawasikiliza. Roho Mtakatifu akaniuliza, akaniambia kwamba muulize huyo baba jina lake anaitwa nani. Akanieleza jina lake. Alafu akaniuliza hilo jina lina maana gani? Akaniambia hilo jina la babu. Nikamwambia maana yake nini? Akaniambia hakuna maongezeko. Lakini wao walijua kwamba pamoja na kwamba wana watu 20, lakini hayo ni mapito. Na kawa wanakazana kuomba. Hamwezi kuelewa. Miaka 5 waumini hakuna mtu anayezidi 20. 20 wanashuka chini, 20 wanashuka chini. Miaka 5 yote. Na miaka 5 wote wanaomba. Wanafunga, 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 wanafunga. Nikamwambia jina lako lina shida. Kwa sababu kama lina maana kwamba hakuna maongezeko, maana yake kanisani kwako hakutakuwa na ongezeko. Ikabidi tukakaa pale tukalishughulikia hilo jina, wakamaliza wakaondoka.
Naamini wamepata watu wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jina lako lina maana gani? Muulize mwenzako, jina lako lina maana gani? Mimi nawaambia kuna watu wengine wana majina ya kina bibi au kina babu. Na huyo babu hajawahi kwenda hata shuleni. Na mtoto umejitahidi, umeingia form 6, unajitahidi lakini haufanikiwi. Kumbe jina la babu liko pale. Babu anasema, ha, iwaje wewe ukasoma wakati mimi sikusoma? Mimi sikusoma hata la saba, wewe umefika form 6, haiwezekani ukaenda chuo. Unakuwa una receipt tu, una receipt, una receipt. Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 32 mpaka 33.
Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitenda mimi dhambi. Kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa tanzi kwako. Kutoka unapoanza kutoa kile kitovu ukawapa wale mizimu, hiyo inakuwa ni tanzi kwenye maisha ya mwanao. Chochote utakachokifanya kwa ajili ya mizimu itakuwa tanzi kwenye maisha ya mwanao. Kwa ile mizimu inajua kwamba tumeshapewa hawa wote. Kwa wanawacha, wanaendelea. Lakini ikishafika kipindi ambacho wanataka ile breakthrough, ndo wao wanainuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea pointi ya nne, tunaingia pointi ya nne. Nataka baadaye tuombe hapa. Kuingia kwenye ndoa. Hapa ni changamoto sana. Sio kasema, hey, mtumishi, kwa hiyo hutaki sisi tuolewe? Siku zote mnapoingia kwenye ndoa kuna agano mnalifunga pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuwa mwili. Kuolewa sio kumpenda tu huyo mwanaume au kumpenda tu huyo mwanamke. Unampenda huyo mwanamke pamoja na miungu yake. Kama kwao walikuwa wanafanya vitu fulani, ukishampenda huyo mwanamke unampenda yeye pamoja na miwani yake na gari lake. Sasa vyote hivyo sio shida, ila unawapenda na miungu yake. Kwa nini? Kwa sababu mmefanyika kuwa mwili. Kwa hiyo yamkini Dada ana kama kichaka, wewe una kama mbuga. Mkichanganyika pale, huyu ana kichaka, wewe una mbuga, mnakuwa nini? Na ndio maana watu wengi sana, yaani kuelezea hili, huwa wanapata shida pindi anapoingia kwenye ndoa. Kabla yeye hajafanikiwa kuolewa, unaweza kumkuta mwanamke alikuwa anafanya vizuri sana, alikuwa na biashara zake nzuri sana, lakini pindi amekuja tu kwenye ndoa, ghafla uchumi hausomeki tena. Nitakuthibitishia kwenye mistari. Ndio maana sisi reality huwa tuna tabia kwamba mtu yoyote anapopendana na mtu mwingine, lazima hao watu tuwafanyie deliverance. Tunamhoji mwanaume, anatusimulia mambo yake mengi aliyoyafanya, tunamuongoza kwenye deliverance. Anakuja mwanamke, anatusimulia mambo mengi aliyofanya, tunamuongoza kwenye deliverance. Alafu sasa ikifika kipindi wakuwa kwa kanisani, tunasema sasa hawa ni mwili. Sasa pata picha, labda mke wako ana jini mahaba. Na jini mahaba hataki watu wapate watoto. Kwa ana jini mahaba yuko kule ndani. Ukija kwa mumeo ana maagano. Mnasherekewa vizuri kabisa na kila ndoa. Mkifunga ndoa pale mnasherekewa vizuri kabisa na kila kitu. Kitu kinachotokea, hamtapata watoto na mume hatapata ndoa, hatapata breakthrough kwenye maisha yake. Kwa mnaanza kupigika. Na changamoto ya kupigika ni kwamba shida moja ni kwamba watu wengi wana, lakini ukijiangalia yamkini wewe ni mwanaume au ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Vitu haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu akusaidia umepata mume ambaye ana juhudi kwa Mungu, anakusaidia na wewe basi. Unatoka, unafanikiwa. Lakini uingie kwa mume ambaye ndo hata kanisani haendi. Akienda ni Krismasi tu na mwaka mpya. Au nakwambia kila mwisho wa mwezi anaenda mara moja tu kanisani. Shughuli unayo. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuangalie kwenye maandiko. Kuna binti mmoja alikuwa pale kanisani kwetu. Alikuwa prayer warrior mzuri sana. Akafanikiwa, akaolewa. Aliolewa nje ya kanisani kwetu. Kwa hiyo akaenda akaolewa. Sasa baada ya kuolewa akarudi.
Siku moja nafanya deliverance pale. Namshangaa yule binti kalipuka mapepo. Yaani binti huyu, haya mapepo yametoka wapi? Kumbe shida ilikuwa ni mume wake. Kwa sababu kwa mwili mmoja. Kwa kilichoko kwa mume wako ndicho kitakachokuwa, na kilichoko kwako kitakuwa. Sasa jiulize, mume wako ana nini? Na wewe una nini? Jina la Bwana libarikiwe. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wanawake wa Amoni na wa Edomu na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya watu ambao natamani sana kuwaona ni pamoja na Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mstari ule wa 4.
Mstari wa 4. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake.
Rudia tena.
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa Suleiman ukahama, ukaanza kuabudu miungu mingine. Na wasi sana, kama ni mdada ni mkaka, kabla haujaolewa hakikisheni mmepitia deliverance. Hilo ni jambo la msingi sana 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 sana. Hakikisheni mmepitia, hata kama kuna kanisa lolote lile lenye huduma ya deliverance, hakikisheni mnapitia hiyo deliverance, kwa sababu kuna zahama kubwa sana huko kwenye ndoa. Kuna zahama kubwa sana. Na wewe jiulize wakati mwingine, usikute wewe ndo chanzo au mume wako ndo chanzo. Wewe ndo unakijua chanzo. Chanzo ni nani katika hayo ambayo mnayapitia? Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutaenda kuomba, na tutaenda kuomba katika maeneo mawili: sadaka na majina. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba kwa habari ya sadaka ambazo tulikwisha zitoa, ambazo labda sisi wenyewe hatukuzitoa, ila kuna makuhani waliamua kuzitoa hizo sadaka zao.
Wakati mwingine tu umetuma hizo hela huko nyumbani. Tutajenga makaburi na kila kitu. Alafu tutaandaa shughuli, tutachinja mbuzi na kila kitu. Unatuma tu hizo hela. Kumbe kuhani anajua anachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo hii tutaenda kuchomoka katika hayo maeneo mawili. Kwa hizo sadaka ambazo kama ni kuhani alishazifanya au sisi tulishazifanya, na kwa habari ya majina tulionayo. Kama una jina la kurithi, kuna siku moja nimekaa ofisini, mama mmoja kaja na mtoto wake, kana mhoji yule mama, mara yule mama akamuita mtoto wake Alejandro. Yaani akamuita mtoto wake Alejandro. Hilo jina la Alejandro umelipata wapi? Kalipata kwenye sinema. Kalipata kwenye sinema. Kuna kijana naye hata haujui hilo jina lina maana gani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa na sisi tuna majina yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa na sisi tuna majina yetu. Kuna majina, kwa na sisi tuna majina yetu. Kuna majina mengine sisi tumepata kwa kurithi. Kuna majina mengine hujui. Sijui hata kwa nini nimepewa hilo jina. Leo ni muda mzuri sana kwenda kuuliza baba yako au mama yako, kwa nini niliitwa hivi? Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Tenda kuimba pambio damu ya Yesu.
Damu ya Yesu leo inanena mema. Hata sasa hiyo damu inanena mema. Damu ya Yesu leo inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Hey!
Inavunja, inavunja.
Funika macho yako. Ni kweli nimelifundisha neno la Mungu na ndani yako unahisi kama limekuchoma, lakini hata hilo neno likikuchoma haina maana kama hautakuwa umeokoka. Haina maana kama hautakuwa umeokoka. Na wakati wa wokovu ni sasa. Na wakati wa wokovu ni sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante kwa ajili ya kuliruhusu neno lako likapite. Asante kwa ajili ya kuliruhusu neno lako likapite. Wakati huu Mungu ni wakati wa wokovu. Ni kipindi ambacho unataka kusikia mtoto wako akisema nini, akikupokea au akikukataa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaenda kinyume na nguvu zote za giza zinazosema kwamba sasa hivi hatakiwi hata mtu mmoja kuokoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kama uko hapa na ndani yako unatamani kuokoka, unatamani kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, nyosha hapo mkono wako ulipo. Nyosha juu mkono wako ulipo. Nyosha tu juu mkono wako.
Ndio
Nyosha juu zaidi, nyosha juu zaidi. Yes. Nyosha juu zaidi.
Bwana, ninasema
Kama unaweza pita huku mbele, niongoze hiyo sala ya toba. Yes. Karibu mbele, karibu mbele.
ndio,
Shangilie Bwana Yesu. Wala usipate shida.
ndio Bwana,
Watu wote tulianza hivyo. Watu wote tulianza hivyo. Wewe njoo huku mbele, wewe njoo huku mbele, njoo huku mbele.
ninasema ndio, ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio Bwana, ndio.
Kama bado uko huko nyuma, sauti ya Yesu inakuita.
Oh, nimekubali Yesu, nimekubali Yesu, ndio, ndio Bwana,
Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Bado nakusubiria.
ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, oh, ndio Bwana, ndio.
Bado nakusubiria. Bado nakusubiria.
Unaweza kurudia hii sala, na kama uko nyuma vile vile unaweza kuomba pia. Sema e Bwana Yesu. Sema kutoka moyoni. Sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako siku ya leo. Asante kwa kunipa kibali kuja mbele zako. E Bwana, ninatambua wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Na siku ya leo ninakuomba uwe Bwana katika maisha yangu, katika maisha yangu. Ninatambua ulienda msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. E Bwana, siku ya leo Ninakukiri ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Asante, asante kwa kupitia msalaba umenikomboa, umenikomboa. E Bwana, ninatambua mimi na wokovu wangu siku ya leo. E Bwana, na kuna adui ananena kinyume na wokovu wangu siku ya leo. E Bwana, ninakiri nimefanya dhambi kwa kunena, kwa kuwaza na kwa kutenda. E Bwana, e Bwana, kupitia damu yako iliyomwagika pale msalabani, siku ya fanya kwa kuwaza kwangu, kwa kutenda katika kila dhambi. E Bwana, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi na uzao wangu. E Bwana, siku ya leo ini rehemu. E Bwana, ajili yangu mimi na uzao wangu. E Bwana, siku ya leo ini rehemu. E Bwana, siku ya leo ini rehemu. E Bwana, e Bwana, siku ya leo futa jina langu kwenye kitabu, nifanye niwe kwenye kitabu. E Bwana, yule Roho wako Mtakatifu. E Bwana, siku ya leo nifanye niwe wako, wako. E Bwana, Roho wako Mtakatifu, yule Roho wako Mtakatifu ambao ni ahadi yangu kupitia wokovu. E Bwana, kuanzia sasa ninamkaribisha katika maisha, ainisaidie katika kila hatua kwa ya maisha yangu. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nasema asante kwa ajili ya watoto wako. Asante e Bwana kwa kuwa siku ya leo umewapa mwanzo mpya kwa ajili ya watoto wako. Asante e Bwana kwa kuwa siku ya leo umewapa mwanzo mpya. Asante Bwana kwa Roho Mtakatifu ambao ni msaidizi wetu. E Bwana kwa ajili ya watoto, Roho wako Mtakatifu. Asante e Bwana kwa kuwa siku ya leo umewapa mwanzo mpya. Asante Bwana kwa Roho Mtakatifu ambao ni msaidizi wetu. E Bwana, e Bwana kwa kuwa siku ya leo umewapa mwanzo mpya. Asante Bwana kwa Roho Mtakatifu ambao ni msaidizi wetu. E Bwana, kuanzia sasa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa Roho Mtakatifu ambao ni msaidizi wetu. E Bwana, kuanzia sasa Roho wako Mtakatifu awe pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ambatana nao Bwana katika kila hatua hii mpya ambayo Mungu umewapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shetani asipate nafasi yote Bwana ya kuwashinda e Bwana, lakini Roho wako Mtakatifu ambao Mungu ana nguvu ya kutushindia katika kila hatua ya maisha yetu. E Bwana, ambatana nao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nakusihi ukawasaidie, ukawape divine helpers, ukawape destiny helpers ambao Mungu ataambatana nao katika huu mwanzo wao mpya. E Bwana, nakushukuru kwa yote ambayo Mungu amefanya katika maisha yao siku ya leo na yale ambayo Mungu utafanya katika ibada siku ya leo. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Pigeni Bwana Yesu makofi. Karibuni sana.
Amen, amen. Mtaenda pale mtaandika majina yenu pale ili tupate kuombea kwa yule dada pale. Mtaenda kuandika majina yenu wote. Mungu awabariki sana. Pigeni makofi Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Watu tunasubiri wale wakimaliza wakirudi. Karibu.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Kwa jina lako Bwana wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu, muumbaji wa mbingu na nchi, roho yangu ya kusifu, roho yangu ya kusifu, wewe mfalme, roho yangu ya kusifu, wewe mfalme, roho yangu ya kusifu, wewe mfalme. Kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani Tayesimama mbele zako, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote.
Yes.
Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu, lililo gumu kwako? Yote unaweza. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, neema yako iko mahali hapa. Bahari, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu Bwana, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Bwana pokea, pokea na sifa zote. Bwana pokea.
Haleluya. Sasa nisikilize kwa makini. Kama kuna sadaka ulizowahi kuzitoa kokote kule, hata kama ni kwa waganga wa kienyeji, kila wakati unapotoa hizo sadaka, hiyo mizimu inakushikilia. Na hata kama una hilo jina la kurithi, sisi tunajua tutakachokifanya. Utaendelea kuwa na jina lako hilo hilo, lakini tutalitiisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mtumishi wa Mungu ataenda kutuongoza kwenye sala nzuri kabisa ya kujitoa kwenye hizo sadaka ambazo tulizifanya. Kuna wengine hamjui hata kama mliwahi kutoa sadaka, ila kuna makuhani waliwatolea nyinyi sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na imekuwa ni changamoto wewe kuvuka kwenye kiuchumi. Kwa mtumishi wa Mungu ataenda kutuongoza, na baada ya kutuongoza tutaenda kumsifu Mungu na tutaenda kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Funga macho yako.
Amen. Basi utakuwa unasema kwa kumaanisha. Fuatisha haya maneno kwa kumaanisha kabisa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako kwa rehema, kwa rehema, kwa rehema. Maana wewe ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Neno lako linasema na tukisogelee Kiti cha rehema ili tupate neema na rehema. Nami siku ya leo ninakuja mbele zako, ninajua kuna sadaka nilizotoa kwenye madhabahu za miungu mingine, nikajiungamanisha na hizo madhabahu kwa kutoa hiyo sadaka. Lakini siku ya leo ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Ninajua kuna sadaka ambazo makuhani wa familia walizitoa kwenye hizo madhabahu, na mimi nikaungamanishwa kwenye hizo madhabahu. Lakini leo ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuja mbele zako kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ninaomba rehema kwamba niliungamanishwa kwenye hizo madhabahu, niliungamanishwa kwenye hizo madhabahu za ukoo, niliungamanishwa kwenye hizo madhabahu za ukoo. Lakini leo ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaomba rehema, ninaomba rehema, damu yako ikapite, damu yako ikapite na kubatilisha hizo sadaka, hizo sadaka zilizotolewa nikaungamanishwa kwenye hizo madhabahu. Damu yako, damu yako ikapite, ikapite na kulipa, na kulipa kila madai ya sadaka zilizotolewa, ziwe ni damu za wanyama, ziwe ni damu za ng'ombe, ziwe ni damu za watu, ziwe ni damu za kuku, ziwe ni damu za kila mnyama aliyetolewa kama sadaka kwenye hizo madhabahu. Leo hii ninakuja mbele zako, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Damu yako ikapite na kulipa hizo sadaka. Damu yako ikapite na kulipa kila madai na uhalali wa hizo sadaka kwenye maisha yangu, uhalali wa hizo sadaka kwenye uchumi wangu. Damu yako ipite na kulipa. Ninajua kuna sadaka za fedha zilitolewa kwenye hizo madhabahu, na kwa sababu hiyo wameshikilia uchumi wangu. Lakini leo ninakuja kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, damu yako ikalipe kila sadaka za fedha zilizotolewa kwenye hizo madhabahu, ziwe ni sadaka za vyakula zilizotolewa kwenye hizo madhabahu. Damu yako ikalipe kila madai, kila madai na uhalali wa hizo sadaka uliowapa nafasi ya kunishikilia. Leo hii kwa damu ya Yesu ninakuja mbele zako, kwa damu ya Yesu ninakuja mbele zako. Ninajua kuna majina niliyopewa, na nyuma ya hayo majina kuna nguvu za giza zinazofanya kazi, zinazofanya kazi. Lakini leo ninakuja mbele zako, naomba rehema kwa damu ya Yesu juu ya uhalali wa hizo nguvu za giza Kwenye jina langu, juu ya uhalali wa hizo nguvu za giza kwenye jina langu, damu yako ikapite kwenye hilo jina nililopewa na babu, nililopewa na bibi, nililopewa na wakuu wa madhabahu, nililopewa na makuhani wa familia, na ndani yake na nyuma yake kuna nguvu za giza zinafanya kazi. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye hayo majina, kwenye hayo majina, yale majina niliyopewa ya kurithi, yale majina niliyopewa ya kurithi, liwe ni jina la baba, liwe ni jina la mama, na nyuma yake kuna urithi mbaya unanifuatilia kupitia hilo jina. Lakini leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu yako ipite, damu yako ipite kwenye hilo jina, damu yako ipite kwenye hilo jina, na laana yoyote iliyoachiliwa nyuma ya hilo jina, kila urithi mbaya ulioachiliwa kwenye hilo jina, damu ya Yesu ipite na kuondoa huo urithi mbaya, huo urithi mbaya, huo urithi mbaya kwenye hilo jina nililopewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Peleka damu, peleka damu sasa kwenye hilo jina, kwenye hilo jina. Yes, peleka damu ya Yesu kwenye jina, kwenye jina, kwenye jina. Yes, yes, kila urithi mbaya, kila urithi mbaya ulioachiliwa kwenye hilo jina, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kuondoa chochote kilichoachiliwa, chochote kilichoachiliwa kwenye hilo jina. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Yes, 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 yes. Wengine majina yao yanamaanisha hakuna ongezeko. Peleka damu ya Yesu kuondoa, peleka damu ya Yesu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hayo majina, kwenye hayo majina. Wengine majina yao ndio yanayozuia wasipate kazi. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hilo jina, kwenye hilo jina. Chochote kibaya kilichokaa kwenye hilo jina, chochote kibaya kilichokaa kwenye hilo jina, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Yes, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Wewe wengine wamepewa majina yanaachilia mateso, peleka damu ya Yesu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Yes, batilisha, batilisha kwa damu ya Yesu, batilisha kwa damu ya Yesu. Kila urithi mbaya uliokaa kwenye hilo jina, kila urithi mbaya ulioachiliwa kwenye hilo jina, kila urithi mbaya ulioachiliwa kwenye hilo jina, peleka damu ya Yesu, batilisha, peleka damu ya Yesu, batilisha, peleka damu ya Yesu, batilisha, batilisha, batilisha. Yes, yes, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu ya Yesu.
Damu, peleka hiyo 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 damu. Kwa habari ya zile sadaka, kwa habari ya zile sadaka, kwa habari ya zile sadaka, zile sadaka ulizozitoa kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Jitenge nazo hizo, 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 hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wale wazee wa ukoo walikuwa wanakutolea hizo sadaka, walikuwa wanakutolea hizo sadaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao. Zile sadaka ulizotoa kwenye makaburi, zile sadaka ulizozitoa kwenye makaburi, zile sadaka ulizozitoa kwenye makaburi, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Jitenge nazo, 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 jitenge nazo. Zile sadaka zile kwenye makaburi jitenge nazo sasa. Zile sadaka za kwenye matambiko, zile sadaka za kwenye matambiko, zile sadaka za kwenye matambiko.
Yes, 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 jitenge nazo zile sadaka za kwenye matambiko. Mlitoa matambiko, mlifanya matambiko na mkatoa sadaka, na hizo sadaka zimeshikilia. Yes, jitenge nazo kwa damu ya Yesu. Jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo zile sadaka, zile sadaka mlizotoa kwenye madhabahu, mlizotoa kwenye madhabahu, zile zilitolewa na wakuhani wa familia. Jitenge nazo, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, jitenge nazo. Kila sadaka, kila aina ya sadaka, ziwe ni sadaka za damu, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio hizo sadaka zimekuunganisha na hizo madhabahu, ni hizo sadaka zilizokuunganisha kwenye hizo madhabahu, ndio maana kwenye uchumi uendelee. Jitenge nazo leo, jitenge nazo leo kwa damu ya Yesu, jitenge nazo leo kwa damu ya Yesu, jitenge nazo. Hizo sadaka ndizo zilizokuunganisha kwenye hiyo mizimu. Jitenge nazo kwa damu ya Yesu, jitenge nazo, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo sadaka, hizo sadaka zimeunganisha, zimekuunganisha na hizo madhabahu, zimekuunganisha na hizo madhabahu za majoka. Jitenge nazo kwa damu ya Yesu, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge nazo. Walitoa sadaka na wakaachilia na viapo na maagano ya kukufunga ya kwamba utatoka kwenye hizo madhabahu, lakini damu ya Yesu inaweza kukutoa. Jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo.
Miungu ya nyoka, ile miungu ya nyoka, ile miungu ya nyoka mliokuwa mnaiabudu, ile miungu ya nyoka mliokuwa mnaiabudu, mjitenge nayo sasa, mjitenge nayo sasa, mjitenge nayo sasa, mjitenge nayo sasa. Yes, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Yes, muda si mrefu, muda si mrefu. Yes, tutaanza kuomba, tutaanza kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Muda si mrefu tutaanza kuomba sisi. Muda si mrefu. Endelea kuomba kwanza wewe. Endelea kuomba kwanza na wewe. Jitenge, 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 jitenge na hizo madhabahu za kwenu. Jitenge na hizo madhabahu za kwenu. Jitenge na hizo madhabahu za kwenu. Zinakulilia, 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 zinakulilia. Jitenge sasa. Bado dakika 4 zimebaki. Bado dakika 4 zimebaki.
Yes, jitenge, jitenge, jitenge. Zile madhabahu za nyoka, zile madhabahu za nyoka, zile madhabahu za nyoka, zile madhabahu za majoka, jitenge nazo kwa damu ya Yesu. Zile madhabahu za makaburi, zile madhabahu za makaburi, zile madhabahu za makaburi, jitenge nazo, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge nazo zile madhabahu za makaburi zilizokushikilia siku nyingi, jitenge sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile madhabahu zilizopo kwenye miti, zilizopo kwenye miti, jitenge nazo, jitenge nazo, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge nazo sasa, jitenge nazo sasa. Hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge nazo sasa, jitenge nazo sasa, jitenge nazo sasa. Hizo madhabahu za mizimu, hizo madhabahu za mizimu, jitenge nazo, jitenge nazo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge sasa hizo madhabahu za mizimu, hizo madhabahu za mizimu, mizimu ya babu, jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jitenge nazo. Hiyo ni madhabahu za mizimu ya ukoo, jitenge nayo sasa, jitenge nayo sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge nayo, jitenge nayo, jitenge nayo. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, madhabahu za mizimu, madhabahu za mizimu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Yes, yes, hiyo damu inapita.
Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita kwenye hizo madhabahu, madhabahu za mizimu, madhabahu za mizimu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita.
In Jesus mighty name. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Afu nataka ukae kimya kabisa. Maana Roho wa Mungu yuko katikati yetu sasa. Nataka ukae kimya kabisa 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 kabisa. Maana Roho wa Mungu yupo katikati yetu. Roho wa Mungu yuko katikati yetu. Kuna watu ambao walitakiwa wao wameshaenda mbali sana kwenye eneo lao la uchumi. Walitakiwa wao wameshaenda mbali sana kwenye eneo lao la uchumi. Lakini nguvu za giza zimewashikilia. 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 Na zinasema hatuwezi kuwaachia sasa. Hatuwezi kuwaachia sasa. Hata pamoja na kwamba umefundisha neno lako, lakini hatuwezi kuwaachia sasa. Onyesha tu mikono yako juu. Onyesha tu mikono yako juu. Maana Roho Mungu yuko hapa. Atatusaidia. Kuna watu ambao walitakiwa wameenda mbali sana kwenye eneo lao la uchumi. Kuna watu ambao walitakiwa wameenda mbali sana kwenye eneo lao la uchumi. Kuna watu ambao walitakiwa kuwa wameenda mbali sana kwenye eneo lao la uchumi, lakini nguvu za giza zimewashikilia. Yes. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa upite katikati yao. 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 Yes. Wale waliotakiwa wameenda mbali sana, ukawaguse sasa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa. Popote walipokuwa, popote walipokuwa, waguse sasa, waguse sasa, waguse sasa. Yes, kuna nguvu ya Mungu inakuja hapo ulipo. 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 Inakuja hapo ulipo. Inakuja hapo ulipo. Yes, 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 yes. Ninaziona hizo nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Ninaziona hizo nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Yes, watoni mbele, watoni mbele, watoni mbele. Kuna nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Kuna nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Kuna watu ambao walitakiwa wamefika mbali. Kuna watu waliotakiwa kufika mbali. Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu anawagusa. Roho Mtakatifu anawagusa. Roho Mtakatifu anawagusa. Anawagusa ulipo. Anawagusa hapo ulipo. Anakugusa hapo ulipo. Anakugusa hapo ulipo. Anakugusa hapo ulipo. Anakugusa hapo ulipo. Kwa sababu ya hizo sadaka ulizozitoa, Roho Mtakatifu anakugusa sasa. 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 Yes, hapo ulipo, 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 hapo ulipo. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu anakugusa. Anakugusa sasa. Yes, ni miali ya moto inashuka hapo ulipo. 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 Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes.
Huo moto unakufuata hapo ulipo. Huo moto unakufuata hapo ulipo. Huo moto unakufuata hapo ulipo sasa. Chomoka sasa. Chomoka sasa. Chomoka sasa. Chomoka sasa kwenye hizo madhabahu. Chomoka sasa kwenye hizo madhabahu. Chomoka sasa kwenye hizo madhabahu. Ni wakati wako wa kutoka sasa. Chomoka, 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 chomoka. Huo moto unakufuata hapo ulipo sasa. Huo moto ukufuata hapo ulipo sasa. Huo moto ukufuata hapo ulipo sasa. Huo moto ukifuata hapo ulipo. Haya madhabahu yanakushikilia kuachie sasa. Wakuachie sasa. Wakuachie sasa. Chomoka, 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 chomoka. Wakuachie sasa. Wakuachie sasa. Huo moto unakufuata palipo sasa. Huo moto unakufuata palipo. Hizo madhabahu za familia zilizopokea sadaka yako, wanakuachia sasa. Wanakuachia sasa. Wanakuachia sasa. Chomoka, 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 chomoka sasa hapo. Toka hapo ulipo sasa. Toka hapo ulipo sasa. Toka hapo ulipo sasa. Huo moto unakufuata palipo. Huo moto unakufuata palipo. Huo moto unafuata sadaka yako. Inafuata hizo sadaka sasa. Inafuata hizo sadaka sasa. Inafuata hizo sadaka sasa. Chomoka, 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 chomoka.
Yes. Nyosha mkono wako juu wa kulia.
Nyosha mkono wako juu ya juu. Bado naona watu ambao wanatakiwa kwenda mbali sana kwenye eneo la uchumi. Mkono wako wa kulia nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Mkono wako wa kushoto shusha chini, lakini mkono wako wa kulia unyoshe juu. Wahudumu mwe makini sana. Nitakapoenda kuomba hapa, kuna watu wataanza kutikisa hiyo mikono. Kuna watu wataanza kutikisa hiyo mikono. Kuna watu wataanza kutikisa hiyo mikono. Mwalete huku mbele. Maana kuna namna Mungu anataka kufanya nao kazi. Kuna namna Mungu anataka kufanya nao kazi. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakuruhusu sasa hiyo mikono ya kulia iliyonyoshwa juu. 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 Ikatikisike sasa. Ikatikisike sasa. Ikatikisike. Ikatikisike sasa. Ikatikisike. Wale wote waliotarajia kwenda mbali kwenye uchumi, waliotarajia kwenda mbali kwenye uchumi. Yes, ndio hiyo mikono inatikisika. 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 Yes, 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 yes. Wale waliotakiwa waende mbali kwenye eneo lao la uchumi, kwenye eneo lao la uchumi. Yes, no. Raka baba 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 baba. Ninaruhusu sasa hiyo mikono yako katikisike, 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 hiyo mikono.
Yes, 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 yes. Wale wanaotakiwa kwenda mbali kwenye uchumi, wale wanaotakiwa kwenda mbali kwenye uchumi, lakini wamezuiwa, lakini wamezuiwa. Huo moto unapita kwenye hiyo mikono, huo moto unapita kwenye hiyo mikono, huo moto unapita, unapita, unapita kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Wamezuiwa kwenye uchumi, wamezuiwa kwenye uchumi, wamezuiwa sende mbali kwenye uchumi. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa.
Yes. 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 Wanaotakiwa kwenda mbali. Wanaotakiwa kwenda mbali. Wanaotakiwa kwenda mbali. Wanaotakiwa
Wanaotakiwa kwenda mbali, wanaotakiwa kwenda mbali, wanaotakiwa kwenda mbali, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wale wanaotakiwa kuvuka mipaka, wale wanaotakiwa kuvuka mipaka, wale wanaotakiwa kuvuka mipaka, watoke, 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 watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Walewekewa mipooza, wamewekewa mipooza, wamewekewa mapooza kwenye mikono, wamewekewa mipooza, mapooza kwenye mikono kulia, mapooza kwenye mikono ya kulia. Ndio maana kila unachofanya kinakufa. Ndio maana kila unachofanya kinakufa. Wako wapi, wako wapi, wako wapi? Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wale walioweka mapoza, wale walioweka mapoza kwenye mikono ya kulia, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Wale walioweka mapoza, wako wapi? Wale walioweka mapoza kwenye mikono ya kulia, kwenye mikono ya kulia, wako wapi, wako wapi, wako wapi? Watoke sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa, waachiwe sasa. Walioweka mapoza, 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 mapoza kwenye mikono ya kulia, mapoza kwenye mikono ya kulia, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wanatakiwa kwenda mbali, wanatakiwa kwenda mbali, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa.
Yes, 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 yes. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Wale wanaotakiwa kwenda mbali, wale wanaotakiwa kwenda mbali kwenye uchumi, lakini wamezuiliwa, lakini wamezuiliwa. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa kwenye hiyo mipaka, watoke sasa kwenye hiyo mipaka, watoke sasa, watoke sasa. Wanatakiwa kwenda mbali, wanatakiwa kwenda mbali, wanatakiwa kwenda mbali, lakini wamezuiliwa, lakini wamezuiliwa. Waachiliwe, watoke sasa, waachiliwe, watoke sasa, waachiliwe, watoke sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wanatakiwa kwenda mbali, lakini wamewekewa mipaka, lakini wamezuiwa, lakini wamewekewa mipaka. Waachiliwe sasa, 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 waachiliwe sasa. Wale wanaotakiwa kwenda mbali kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, lakini wamezuiliwa, lakini wamezuiliwa, lakini wamezuiliwa. Leo waachiliwe, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa kwa Jina la Yesu, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wale wanaotakiwa kuvuka, wanaotakiwa kuvuka kwenye hiyo mipaka ya uchumi, kwenye hiyo mipaka ya uchumi, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe, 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 waachiliwe. Wengine ni matajiri lakini wamezuiliwa.
Yes. Nisikilize. Kuna watu mko hapa, kila wakati mkitaka kufanya kitu chenu cha kiuchumi, unaanza lakini inafika kipindi unaacha. Unaanza kidogo lakini inafika kipindi unaacha. Nyosha tu mkono wako juu. Leo Mungu yupo kwa ajili ya kuwagusa watu wake. Leo Mungu yupo kwa ajili ya kuwagusa watu wake. Leo Mungu yupo kwa ajili ya kuwagusa watu wake. Nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, mnayemfanya huyu ashindwe kufanya analotakiwa kulifanya. Nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu. Yes, nyinyi mizimu, ninawaita sasa. Nyinyi mizimu, ninawaita sasa. Nyinyi mizimu, ninawaita sasa. Nyinyi mizimu, onyesha mkono wako juu. Nyinyi mizimu, ninawaita sasa. Nyinyi mizimu, ninawaita sasa. Yes, yes, wachilie huo mkono sasa. Wachilie huo mkono sasa. Wachilie huo mkono sasa. Wachilie huo mkono sasa. Wachilie, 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 wachilie huo mkono, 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 wachilie huo mkono.
Wachilia mkono sasa, wachilia mkono, achilia mkono sasa, achilia mkono. Wewe mzimu, achia, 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 achia mkono sasa, achia mkono wake sasa. Wewe mzimu, achia mkono wake, achia mkono wake sasa, achia mkono wake wa kulia, achia mkono wake wa kulia sasa. Wewe mzimu, achia mkono wake. Wewe mzimu wa babu, achia mkono sasa, achia mkono wake sasa, achia mkono wake sasa, achia mkono wake sasa, achia mkono wake akafanye kazi, achia mkono wake wa kazi, achia mkono wake wa kazi. Wewe mzimu, achia mkono wake sasa. Wewe mzimu wa babu ulioshikilia mkono wake, wewe mzimu wa babu, achia, achia mkono wake sasa, achia mkono wake sasa, achia mkono wake sasa, achia mkono wake sasa. Wewe mzimu wa babu nakuita, wewe mzimu wa babu nakuita, achia mkono wake sasa, achia mkono wake akafanye kazi, achia mkono wake ashike fedha, achia mkono wake ashike fedha, achia mkono wake ashike fedha, achia mkono wake sasa. Nakuita mzimu wa babu sasa, nakuita mzimu wa babu, wewe mzimu achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa.
Yes, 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 yes. Hiyo mizimu, hiyo mizimu iliyoshikilia mikono, hiyo mizimu iliyoshikilia mikono, chochote unachofanya kinakufa, chochote unachofanya kinakufa. Yes, iachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Chochote wanachoanzisha wanakiua, chochote wanachokianzisha kinakufa, na hiyo mizimu inaua, inaua kwa jina la Yesu. Iachie sasa, iachie sasa kwa jina la Yesu, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa. Ile mizimu inayoharibu, ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu iliyokaa kwenye mikono, chochote wanachokifanya kinakufa, chochote wanachokifanya kinakufa. Iachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa kwa jina la Yesu. Waachiliwe, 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 waachiliwe. Walioshikiliwa na mizimu kwenye mikono, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Wewe mzimu uliokaa kwenye mikono, umekaa kwenye mikono yao, umekaa kwenye mikono yao, ili wasitoe sadaka, ili wasitoe sadaka, ili wasitoe sadaka. Achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa. Ye mizimu naita sasa, ye mizimu naita sasa. Mmeshikilia mikono yao wasitoe sadaka, mmeshikilia mikono yao wasitoe sadaka. Chomoka, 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 chomoka. Achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa. Ye mizimu naita, ye mizimu naita, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa. Ye mizimu ya madhabahu, ye mizimu ya madhabahu za familia, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao sasa, achia mikono yao kafanye kazi, achia mikono yao kafanye kazi, achia mikono yao kafanye kazi, achia Achia mikono yako, anzisha kampuni. Chomoka, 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 chomoka. Achia sasa, achia mikono yako sasa, achia mikono yako sasa, achia mikono yako sasa, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Naita mizimu sasa, naita mizimu sasa, naita mizimu sasa. Chomoka, chomoka, chomoka.
In Jesus mighty name. Shangilie Bwana Yesu. Kumbuka leo tumedili tu na sadaka, tujadili na majina. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaanza kudili na majina, tutadili na vitu vyote hivyo vinne. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho nitapita kumwombea kila mtu, nitamwekea mkono. Amen. Kesho nitamwekea kila mtu mkono, kila mtu mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye mlopata shida mnaweza mkarudi kule, alafu baadaye mtakuja kwa mbele hapa ili mtumishi wa Mungu awekee mikono. Amen. Sasa nisikilize. Kesho tutakuwa na siku yetu nzuri sana. Tutaenda kutoa bahasha. Tutaenda kutoa bahasha. Kila mtu ataweka sadaka yake humo, alafu atamwambia kitu Mungu anachotaka afanye. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka nimekufundisha kwa habari ya sadaka. Na mimi umelisikiliza vizuri sana. Kwa kesho utakapokuwa unaweka hiyo sadaka yako, nafikiri ni vizuri sana ukaiweka leo. Ukaiweka leo ukalala nayo. Alafu kesho ukaja nayo hapa madhabahuni. Kila sadaka ambayo umeshawahi kuitoa itaenda kubatilishwa na hiyo sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kila sadaka ambayo umeshawahi kuifanya itaenda kubatilishwa na hiyo sadaka yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa? Kwa atakuja hapa kiongozi, wakati unakuja kutoa sadaka watakupa hizo bahasha. Wakupa bahasha, utaondoka nayo, utaenda nayo nyumbani. Hakikisha unaiombea. Kumbuka nilikwambia jana, kila unapoenda kutoa sadaka lazima umwambie Mungu kitu unachotaka Mungu afanye kuhusiana na hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata hiyo sadaka ya kesho utaenda kumwambia Mungu kitu gani ambacho unakitaka akifanye kwa ajili ya hiyo sadaka. Lakini kitu cha pili, utaenda kuandika vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Vitu gani unavyotaka Mungu akufanyie kwa ajili ya hiyo sadaka. Alafu utaviweka kwenye bahasha, utakuja navyo kesho. Amen. Wangapi wamenielewa? Kwa kesho ni siku ya maombezi. Kesho ni siku ya maombezi. Tutafanya vitu vyote hivi, maagano, kila kitu ambacho tumekiongelea hapa tutaenda kukifanya kesho. Na baada ya hapo nitapita sasa kuwekea mtu mkono mmoja mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naamini kesho utakuja. Amen. Na naamini kitu Mungu anachotaka kukifanya kwako kitaenda kufanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Mtumishi wa Mungu ataenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Funika macho yako vizuri kabisa. Na wale waliopata shida mtabaki hapa. Mtumishi wa Mungu ataenda kuombea. Lakini kesho kama una mtu unataka kuja naye, we mlete hiyo kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu kikubwa Mungu ataenda kukifanya. Hapo leo tumedili tu na hizo sadaka. Na Mungu kafanya vitu hivi. Kesho tutadili na vitu vyote hivyo, vitu vyote hivyo. Kesho itakuwa ni kufagia fagia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Funika macho yako.
Shika sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tumeona mkono wako Bwana ukitembea, tumeona Bwana ukifanya makuu katikati yetu. Nasi Bwana tuna matoleo mbele zako saa hii. Tunaomba Bwana uyapokee na kuyatakabari Bwana, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunazileta na bahasha hizi za sadaka ambayo tutaitoa siku ya kesho mikononi mwako Bwana. Ukatupe neema ya kufanya sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na kile ulichokikusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.